Miaka ya nyuma kidogo, Modo Alikiba alikuwa na intro yake hiyo ambayo umetoka kuisema hapa, inaitwa Papirin.
Paperini.
Pap, ambayo baadhi ya watu walikuwa wanaitamka kama wewe. Papiri sio papiri jamani, ni pop it in. Lakini alikuwa anaitamka kiswaga kwamba pop it in. Na hilo bwana unaambiwa ni jina ambalo alipewa na cabinet ya R. Kelly walipokuwa sasa nini unakataa? Hilo ni jina ambalo alipewa na cabinet ya R. Kelly walipokuwa kwenye project ya 18. 18 ni project ambayo iliundwa mwaka 2010 ikijumuisha wasanii kutokea Afrika sehemu mbalimbali, Alikiba naye akiwemo akiwakilisha Tanzania.
Oh yeah? Sema Alikiba bana.
Na kipindi hicho Alikiba alikuwa chini ya Rockstar.
Ndio.
Kwa hiyo wakamchukua wakamweka kwenye ile project. Walikuwa wengi, walikuwa kina Fally Ipupa, alikuwa Amani, Navio, alikuwa Two Face ule si Tubaba.
Fally Ipupa. Sio Fally Ipupa ile.
So wakati wakiwa kwenye hiyo project hapo ndo walikuwa wakimcheke sasa King Kiba jinsi anavyovaa, anavyoperform wakiwa wanarekodi pale.
Wakamuita Popitin.
Ah, no, unisikilize sasa.
Okay.
Wakati wanarekodi hapo wakawa wanamchunguza, na kwa mujibu wa Alikiba alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anavaa tofauti na watu wengine, alikuwa anapigilia. Kwa hiyo wakawa zile wananong'ona kichini chini, this guy has popped to the top.
Oh yeah. Yeah.
Alikiba anasikia hapo, this guy is popping, unajua eh?
Sema Alikiba.
Kwa hiyo sasa hadi hiyo ikawa inapelekea mpaka wakiwa
Maliza, nina maswali mengi sana hapa.
wanarekodi kwenye session ukawa wanamhype pop it in, pop it in. Kwa hiyo na ile yeye akaichukua akageuka nayo Tanzania. Baada ya kufika sasa ndo tukakoma. Ma intro ndo kama hayo. Pop it in.
Hivi kweli hapo unamwona Alikiba alivyovaa hapo?
Ndio.
Kwa akina Tuface kwa sema jamaa anavaa kinoma huyu.
Sasa kama Alikiba alituingiza chaka mimi sijui, ila kwa mujibu wake aliwahi kusema kwenye moja ya interview zake za zamani kwamba hiyo intro ya Pop It In ndo historia yake ilikuwa hivyo.
Ah, kaka. R. Kelly. Cheki R. Kelly alivyovaa. Cheki R. Kelly alivyotisha. Alafu cheki Alikiba alivyovaa.
Sasa kwa kipindi hicho wanamfanyaje?
Basi labda walikuwa wanamnanilii ile. Unajua kuna ile mwanangu umewaka, umependeza lakini
Kama wewe hapa uanze kunipamba mimi.
ah, wewe umependeza. Labda umuone kama nani leo hajapendeza leo.
Kweli.
Teba kapendeza. Nani?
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 Au Tido.
Hebu
Tido umemwona kwanza leo?
kama Tido always ana shine. Ila kuna siku anaharibu. Sasa siku labda umkute ameharibu Tido alafu mwambie ah, umependeza kinoma mwanangu. Pop it in, pop it in.
Pop it in. Kumbe
Labda ndio ilikuwa kwa mantiki hiyo.
amna bwana, mimi naamini alikuwa anawaka.
Oh yeah.
Alafu Alikiba zamani anaonekana alikuwa anapenda sana kuvaa vitu fulani official official. Alikuwa ajiweki kinyamwezi. Umeona wewe hapo ulivyo?
Kwani mimi je?
Yaani mtu ukitokea hivi anaiona entertainment. Ila Alikiba alikuwa na uwezo wa kupiga shati lake fulani hivi la mikono mirefu, mifupi, akapiga tu na raba na jeans, yani simple.
Yeah. By the way, Alikiba ni miongoni mwa, unajua mtu ukiwa unavaa unapendeza, wanaitwaga mahenga.
Yes.
Alikiba ni one of them. Kwa maana akivaa chochote kinamkaa. Kuna kipindi fulani hivi walifululiza mastaa kuvaa vipensi pensi. Alikiba alipiga zake pensi na mguu wake ule nini, lakini bado alipendeza. Sasa sijai imagine Diamond Platnumz akiwa amevaa pensi.
Okay. Sio kwa ubaya, ila umewahi kuona mguu wa Diamond Platnumz akiwa ndani ya pens?
Ah! Ule mguu kaka.
Sitaki kumshauri kabisa kaka yangu hilo swala la kuvaa pens.
Ule mguu ule. By the way, it's been a long time sijamuona Diamond amevaa pensi.
Unajua lazima mtu ujijulie kwamba mimi nikivaa kitu gani kinakaa, kinapendeza, kitaonekana vizuri.
Oh yeah. Lakini Alikiba ni henga. Kwa maana yani akivaa chochote kina. Unajua kwenye jamii hao watu wapo.
Ndio, wapo.
Yaani ana dress simple but he look very nice.
Kweli.
Lakini kuna watu they complicate but still what?
Mfano mdogo ni mimi hapa, unanionaje?
Haya, piga 360 hapo.
Simple but clear.
Je, huko umeanza vizuri.
Nimeharibu, nimezunguka sana.
Twende kwenye break. Amezunguka sana kama tiara.
Sawa sawa. Okay, hivi Chenjeu, kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho umewahi kumiliki?
Kiasi cha pesa
Kikubwa ambacho umewahi kushika, kumiliki hiki cha kwako.
kikubwa yani. Dase, unajua mpaka imefika hapa.
Mbona unacheka?
Hamna. Basi hiyo tuache jamani.
Tuache kwa nini? Kwa sababu kuna moja ya interview yako ulisema kwamba yule Chanuo alikuja kwako kwa ajili ya pesa, kufata mapenzi.
Ndio.
Sasa nikajiuliza, jamani, Chenjeu naye hivi Chenjeu ana shilingi ngapi mpaka mtu aje kwake kweli aseme mimi hapa nimekuja kuchuma tu mapenzi?
Wait, Chanuo yule alikuwa na madebe?
Huyo huyo alikuwa na mahusiano naye.
Kumbe mjini inapitwa na vingi sana.
Ndugu yangu. Watu wana date mpaka wanaachana, wewe upo.
Penzi limekufa? Penzi lishakufa tayari?
Nilishakufa, hatuna muda ni unasema si hatunaga muda.
Okay.
Shachana naye, kila mtu afanye maisha yake sasa hivi. Yeah.
Okay.
Kujibu swali la huyu.
Kwenye swala la pesa hapo.
Sasa ila nilizowahi kumiliki kiasi changu kikubwa sasa milioni 20 hivi.
Hicho kikubwa usikichukulie poa.
Milioni 20 ya.
Kikubwa eh. Kwa sababu kuna mtu anaitafuta milioni 20 mpaka sasa hivi hajafanikiwa kuishika, kuimiliki ikawa yake.
Ya kabisa.
Kwa hiyo hicho sio kiasi kidogo. Okay.
Kwa tafsiri ni kwamba from the time hauna muda mrefu kwenye muziki, si ndio? Lakini kwa muda mfupi ambao umekuwa nao unaona wapi ambapo kutakupa mafanikio makubwa zaidi? Kwenye content kule au kwenye
Kwenye upande wa mziki kuna hela sana tofauti na comedy unajua. Na pia mziki ukiondoka unajua umeondoka kweli. Kwanza unapata show, yani unasafiri mashow kibao. Tunajua comedy iko hapa kibongo bongo hapa mpaka mtu aende kuchekesha Marekani. Sijajua nani atatokea mtu ambaye anaweza akatuwakilisha hapa kibongo bongo. Lakini mziki tunaona kuna mabraza ambao wanatuwakilisha na unaona kabisa juhudi zao. Yeah. Kwa hiyo kwenye mziki naamini kutakuwa na nafasi kubwa ya mafanikio makubwa sana kwenye upande wangu. Lakini pia naweza hata Mwenyezi Mungu pia akanifanyia wepesi katika upande wa comedy pia kukanifanya pia nikawa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo sema mshika mawili moja mporonyoka, tunasubiri hilo moja litolobaki tutaishi nalo. Yeah.
Sawa sawa. Kuna story huku mtaani, watu wanasema kwamba mziki sasa hivi asilimia kubwa ni ushetani, na vitu kama hivyo. Kuna story nyingi sana ambazo zimekuwa zinaendelea. Wewe kwa upande wako umejipangaje? Nadhani hizi story utakuwa unazisikia. Umejipangaje kuhakikisha kwamba wewe unanyooka?
Swali zuri sana. Nipe tano. Una akili wewe.
Nipe tano. Wanaosema mziki ni ushetani, sijajua labda video zile ambazo zina watu wanapokuwa na shoot na watu wanapokuwa walivyo kwenye video inaweza ndikao ndio shetani, lakini mimi naona mziki ni sio shetani, labda wewe alishindwa tu kumaintain, kuna baadhi ya vitu vilimtokea hapo kati, kashindwa kulipa hela za watu, ndo anaona mziki ni ushetani.
Kwa hiyo kwa kiufupi unaweza ukasema kwamba mziki sio ushetani, ila watu ndo wanaofanya mziki baadhi ndo wana ushetani.
Sio ushetani. Uonekane ushetani, sio shetani mziki bana.
Okay.
Sasa kuna mtu akakuzoea kwenye comedy. Umeona? Hem, tufanye akapela kidogo hapa ili tujue kama kweli yaliyomo yamo.
Cha kwanza mimi sio wale wanasema comedian wa kunini wa kuweza kukufanyia kile kitu hapo hapo. Mimi ni mtu ambaye mimi natengeneza content.
Kwa hiyo inabidi uandike.
Yaani kwanza mimi ukiniangalia mimi sichekeshi. Mimi sura yangu ipo kwenye kuchekesha. Ila baadhi story zangu ndo zinafanyaje?
Inachekesha.
Zinachekesha. Mtu ambaye anachekesha hapa, mtu ambaye anaweza akachekesha hapa ni mtu kama Leonardo, anaweza akafanya
Achana na kwenye kuchekesha, kwenye kuimba.
Kwenye kuimba.
Nataka tuthibitishe kama kweli tunakupokea kwa mikono miwili.
kwenye kuimba.
Kabla ya kwenda kustream huko kusikiliza, tupate ile live ile yenyewe kama kweli kuna vitu. Naomba nishushie hiyo beat hapo tupate live performance kutoka kwa ndugu yangu hapa.
Sawa.
Yule pale namba 1.
Sasa niimbe kwa njia ipi? Niimbe ni muziki, niimbe naniliu bongo, niimbe naniliu hip hop.
Imba muziki ambao wewe una uwezo kuimba right now. As long as uko clean.
Wanasema nasema ye ndo kipenzi changu, wa ubani wangu mimi nampenda tena, nasema ye kaushika moyo wangu, kipenzi changu. Jamani sauti imekauka. Na unajua nina show yangu hapo Jumamosi hapo.
Kabla ya show yako. Tunaamini kabla ya kwenda kwenye show, kabla ya kufanya ni nini, lazima ufanye mazoezi, si ndio?
Yeah.
Kabla ya kwenda studio lazima uandike, ndio.
Ndio.
Japo kuna wasanii ambao hawaandiki, wanasema mimi hii ngoma sijaandika mimi, nime freestyle moja kwa moja imetokea. Wewe ni mtu wa design gani? Lazima uandike na lazima ureverse kwa muda gani ili uende studio ukaingize sauti, au unaweza ka freestyle hapo hapo. You are very talented.
Mimi hata miziki yangu hii ambayo nimerekodi waga na rekodi kwa mzuka. Mimi sijawahi kuandika. Mimi siandiki. Mimi Mungu amenigea iko hiyo knowledge, sijui kipaji.
Kweli?
Yani mimi nikiendaga studio nikifeel kile kitu kama beat nimeipenda naweza nikakifanya kitu kizuri kabisa bila kuandika. Na hata nyimbo zangu nyingi zote waga siandiki. Ni vile tu mimi kwa sababu naupenda muziki, kwa najikuta naweza nikiwa pale naweza kutengeneza maneno ambayo yanaweza kukuvutia wewe akamvutia shabiki.
Unapotuambia una nyimbo zangu, una nyimbo nyingi sana.
Ziko nyingi sana, zipo.
Sasa tuende kwenye break kwanza, tukirudi tutazungumza vizuri.